Tabora, karibu Toronto.
Kila mmoja anapenda maendeleo, hakuna asiyependa maendeleo, lakini msingi mkuu wa maendeleo ni juhudi binafsi na kwa kujituma. Kwa hiyo vijana tuliohudhuria humu ndani, hatuwezi tukapata maendeleo kama hatuwezi kujituma katika kupata maendeleo. Ukikaa kuongea bila kujituma na kuweka juhudi katika kutafuta maendeleo, hatuwezi tukafanikiwa. Lakini maendeleo yanakuja kwa kujielimisha, kupata maarifa mapya na kuwekeza katika maendeleo yale ambayo unataka ili kwamba uweze kuyafikia. Pasipo na amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Kama watu wanapigwa viroba, wanapigwa mtaani, maendeleo hayawezi yakaja katika mkoa wetu. Pasipo na upendo, pasipo na utulivu, hatuwezi tukapata maendeleo. Lazima tuwe na moyo wa uzalendo kwa nchi yetu. Kama hatuna moyo wa uzalendo kwa nchi yetu, hatuwezi tukafikia maendeleo yale ambayo yanatakiwa katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Tabora. Na hakuna njia ya mkato katika kupata maendeleo. Ili kwamba uweze kufanikiwa ni lazima ujitume. Ukitaka njia ya mkato ili kwamba uweze kupata maendeleo, mwisho wake unakuwa ni mbaya zaidi. Niwaombe vijana wa mkoa wa Tabora, tujitume katika kutafuta maendeleo. Kama kuna yeyote ambaye ameombwa rushwa, aje kwangu. Mimi masaa yote, masaa 24 simu yangu iko hewani. Niombe mnisaidie kuwapata hao watu ambao wanajihusisha na rushwa kwenye mradi wa SGR. Lakini niwaombe hadhira hii, mahali popote penye rushwa, mahali popote penye udhalimu, mahali popote ambapo hakuna haki, hakuna maendeleo. Tusikubali kujihusisha na vitendo vya rushwa. Tuna miradi mingi katika maeneo yetu. Tukikubali miradi hii iendeshwe kwa rushwa, sisi mkoa wetu wa Tabora tutakuwa nyuma. Niwaombe ndugu zangu wa mkoa wa Tabora, tusikubali vitendo vya rushwa katika maeneo yetu, katika aina yoyote ya rushwa. Tukikubali rushwa, madhara yake ni makubwa kwetu sisi vijana, kwa sababu watakaopata ni watoto wetu. Kama itakuja miradi ya maji, kama miradi ya barabara, aina yote ya miradi, tukikubali rushwa katika hiyo miradi, ni sisi wenyewe tunajiangamiza. Naomba ni washauri, ukiona kitendo chochote cha rushwa katika eneo lako usikubali. Lakini maneno yanasemwa, kama kuna mtu ana uthibitisho wa kitendo cha rushwa katika sehemu yoyote, hata kama una uthibitisho, una taarifa tu kwamba kuna dalili fulani ya rushwa, ofisi yangu iko tayari kupokea taarifa. Naomba mnisaidie ofisi yangu kunipa taarifa ya yeyote anayejihusisha katika vitendo vya rushwa, sio tu kwenye ajira ya SGR, lakini katika miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.